Umefanya uamuzi sahihi mwanangu. Sasa anza safari yako ya utajiri.
Kila jiji lina siri zake, siri zilizofichwa nyuma ya kuta za majengo marefu, katika vilindi vya giza vya korido zilizosahaulika, na kwenye mioyo ya watu waliojaa tamaa. Leo ninawaletea simulizi ambayo itawafanya mtilie shaka kila kitu mnachokiona. Simulizi ya mtu ambaye alichagua giza badala ya nuru, damu badala ya upendo, na utajiri badala ya ubinadamu. Hii ni hadithi ya Bwana Ramadhani na laana ya utajiri wa damu iliyoacha msururu wa maafa jijini. Tafadhali jiandae kisaikolojia, kwani kile utakachokisikia kinaweza kukufanya usilale usiku. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wa kudumu wa channel yetu. Ramadhani alikuwa mwanamume wa kawaida kabisa. Hakuwa mrefu sana wala mfupi, wala mweusi sana wala mweupe sana. Alikuwa na sura ya kawaida ambayo kwa urahisi ungesahau baada ya kumuona mara moja. Aliishi katika nyumba ndogo ya kupanga katika kitongoji chenye msongamano mkubwa cha Mabibo jijini Dar es Salaam. Kila asubuhi aliamka mapema akivalia sare yake ya bluu ya kufanya kazi na kuelekea bandarini ambako alifanya kazi ya upakiaji na upakuaji wa mizigo. Kazi ilikuwa ngumu, masaa yalikuwa marefu na malipo yalikuwa hafifu, lakini alijitahidi kwa ajili ya familia yake. Alimuoa Zuhura, mwanamke mrembo, mnyenyekevu na mwenye moyo wa dhahabu. Walikuwa wamebarikiwa na watoto watatu wazuri. Hawa, binti mkubwa mwenye umri wa miaka 8, mchangamfu na mwenye akili. Juma, wakati, mwenye umri wa miaka 5, mcheshi na mpenda michezo, na Salma, mtoto mchanga mwenye umri wa mwaka 1, ambaye alikuwa akicheka kila wakati, akileta furaha isiyo na kikomo nyumbani. Wazazi wa Ramadhani, Mzee Mrisho na Bibi Fatuma, waliishi katika kijiji cha jirani, wakimtegemea Ramadhani kwa mahitaji yao machache. Maisha yao yalikuwa duni, lakini yalikuwa yamejaa upendo. Walicheka pamoja, walilia pamoja, na walishirikiana kila kitu. Hata hivyo, ndani ya moyo wa Ramadhani kulikuwa na tamaa iliyokuwa kila siku. Alichoka na umasikini, alichoka kuona familia yake ikitaabika, alichoka kuona watoto wake wakivaa nguo zilizotumika na kula mlo usio na uhakika. Alitamani maisha ya kifahari, magari ya kifahari na nyumba kubwa kama zile alizoziona akipita kila siku kuelekea kazini. Alitamani heshima, alitamani utajiri. Tamaa hii ilianza kumtafuna na kumfanya awe mtu wa tofauti. Mara nyingi baada ya kazi, Ramadhani alikaa peke yake, akifikiria njia za kupata utajiri haraka. Alijaribu kamari, akitumia akiba yake kidogo, lakini kila mara alipoteza. Alijaribu biashara ndogo ndogo, lakini hazikufanikiwa. Kukata tamaa kulianza kumuingia, na pamoja na kukata tamaa, giza lilijificha. Usiku mmoja, Ramadhani alipokuwa akirudi nyumbani kutoka kazini, akipita katika vichochoro vyenye giza na vyenye harufu ya takataka, aliona tangazo dogo lililobandikwa kwenye ukuta wa jengo la zamani lililokuwa limefungwa kwa muda mrefu. Tangazo hilo lilikuwa limeandikwa kwa mkono, kwa ino mweusi, na lilikuwa likisema, "Je, unatamani utajiri usio na ikomo? Wasiliana na mtaalamu. Namba ya simu 09 66 66 66 66. Moyo wa Ramadhani ulidunda haraka. Alikuwa amesikia hadithi za watu waliopata utajiri ghafla ghafla kupitia njia za ajabu, lakini hakuwahi kuamini. Lakini usiku huo tamaa yake ilimshinda. Alichukua kalamu na karatasi ndogo na kunakili namba hiyo. Kesho yake akiwa kazini, alitumia simu ya rafiki yake na kupiga namba hiyo. Sauti nzito na ya kiume ilijibu. Sauti hiyo ilikuwa kutisha, karibu kama kunong'onwa kutoka kaburini. Mtu huyo alijitambulisha kama mzee wa siri na alimwambia Ramadhani akutane naye usiku wa manane katika makaburi ya Kariakoo, karibu na mti mkongwe wa Mjafari. Ramadhani alihisi hofu, lakini tamaa yake ilimshinda. Alikubali. Usiku ulipofika, Ramadhani alijificha kutoka kwa Zuhura na watoto wake. Alisema anaenda kazini kwa zamu ya ziada, jambo ambalo Zuhura alikuwa amelizoea. Akivalia nguo nyeusi, alinyata kwenye barabara zenye giza, akielekea makaburini. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Harufu ya udongo na mimea iliyokufa ilijaza hewa. Alipofika kwenye mti wa Mjafari, aliona kivuli kimsubiri. Mzee huyo alikuwa mrefu, mweusi na macho mekundu yaliyong'aa gizani. Alikuwa amevalia kanzu nyeusi ndefu na mikono yake ilionekana kama mifupa. Sauti yake ilikuwa kutisha, ikionekana kutoka chini ya ardhi. "Umefika mwanangu, nimekuona, nimeona tamaa iliyoko ndani ya moyo wako. Ninajua kile unachokitaka." Ramadhani alitetemeka, lakini akajikaza. "Ninataka utajiri, utajiri wa kweli usioisha. Je, unaweza kunipa?" Aliuliza kwa ujasiri. Mzee huyo alitabasamu, tabasamu lililoonyesha meno marefu na makali. "Ndiyo, ninaweza kukupa, lakini kila kitu kina bei yake. Bei ya utajiri wako ni damu, damu safi, damu ya wale uliowapenda zaidi." Ramadhani alishangaa. "Damu gani?" aliuliza. Mzee huyo alinyoosha kidole chake kieusi kuelekea anga ambapo nyota ziling'aa. "Damu ya wazazi wako, damu ya mkeo na damu ya watoto wako watatu. Hiyo ndiyo kafara. Roho zao zitafungua milango ya utajiri usiokuwa na ukomo kwako. Utakuwa tajiri zaidi kuliko unavyoweza kufikiria, lakini hautaweza kuirudisha nyuma. Ukifanya hivyo, laana itakufuata." Hofu ilimvaa Ramadhani. Alisita. Je, kweli angeweza kufanya kitu kama hicho? Kuwaua wazazi wake, watu waliompenda na kumtegemea? Lakini picha ya maisha yake ya umasikini na ndoto za magari ya kifahari na nyumba kubwa kama zile alizoziona lilirudi akilini mwake. Tamaa ilimshinda. "Nitafanya," alinong'ona, sauti yake ikitetemeka. Mzee huyo alitabasamu tena, tabasamu la kitisha. Alimpa Ramadhani hirizi ndogo iliyotengenezwa na mifupa ya binadamu na chupa ndogo iliyojaa maji meusi yenye harufu nzito. "Hirizi hii itakupa nguvu ya kufanya unachotaka, na maji haya yatakupa ujasiri. Unapokuwa tayari, mwaga maji haya kwenye ardhi na itakuonyesha njia. Kumbuka, damu ya kwanza lazima iwe ya wazazi wako, kisha mkeo, na mwisho watoto wako watatu. Kila kafara itafungua mlango mpya wa utajiri." Ramadhani alichukua hirizi na chupa, mikono yake ikitetemeka.
Alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Alilala kitandani akitafakari juu ya uamuzi wake. Macho yake yalikuwa mekundu na usingizi ulimkimbia. Alijua kwamba alikuwa amefanya uamuzi wa tishio, uamuzi ambao ungeweza kuharibu maisha yake. Wiki zilipita na Ramadhani alishindwa kufanya uamuzi wake. Aliwapenda wazazi wake, mkewe na watoto wake, lakini picha ya utajiri iliendelea kumtesa. Hatimaye alishindwa kuvumilia tena. Siku moja akiwa amechanganyikiwa na tamaa, alichukua simu na kuwapigia wazazi wake. Aliwaomba waje Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe ya familia. Wazazi wake waliofurahi kumwona mnaana wao walikubali bila kusita. Walifika jijini wakiwa wamevalia nguo zao za bora.
Zuhura na watoto walifurahi kuwaona babu na bibi yao. Walikula pamoja, wakicheka na kufurahi. Lakini Ramadhani alikuwa kimya, akiangalia macho ya wazazi wake na akihisi kichefuchefu. Alijua kile alichopaswa kufanya. Usiku ulipofika, baada ya kila mtu kulala, Ramadhani alichukua chupa iliyokuwa na maji meusi. Mikono yake ilitetemeka, lakini akahisi nguvu isiyoelezeka ikimvaa. Alienda nje, akafungua chupa hiyo na kumwaga maji hayo kwenye ardhi. Moshi mweusi ulitoka kwenye ardhi na sauti ya kutisha kama kunong'ona kutoka kaburini ilisikika. Umefanya uamuzi sahihi, mwanangu. Sasa anza safari yako ya utajiri.
Umefanya uamuzi sahihi mwanangu. Sasa anza safari yako ya utajiri.
Ramadhani alirudi ndani, akihisi akili yake ikibadilika. Hakukuwa na hofu tena. Badala yake, kulikuwa na hisia ya baridi na ukweli. Alikwenda kwenye chumba cha wazazi wake walipokuwa wamelala fofofo. Aliwashika shingo zao na kuwabana kwa nguvu. Hawakupiga kelele, hawakujitetea. Walikufa kimya kimya, huku macho yao yakiwa wazi, yakimwangalia kwa mshtuko na maumivu. Damu ilimwagika kwenye shuka zao. Ramadhani alijifuta jasho na kisha akatabasamu, tabasamu la kutisha. Alikuwa amefanya kitendo chake cha kwanza. Asubuhi ilipofika, Zuhura aliamka na kwenda kuwaamsha wazazi wa Ramadhani. Alikowaona, alipiga kelele ya kutisha. Polisi walifika, uchunguzi ukaanza, na Ramadhani alijifanya kuwa ameshtuka na kuhuzunika. Aliwadanganya kila mtu, akidai kuwa walikuwa wamekufa kwa sababu zisizojulikana. Polisi, bila ushahidi, walifunga kesi hiyo kama vifo vya asili, na Ramadhani alihisi utulivu wa ajabu. Baada ya siku chache, Ramadhani alipata mkataba mkubwa wa biashara. Ghafla, pesa zilianza kuingia. Alinunua gari la kifahari na kuhamia nyumba kubwa, nzuri na ya kisasa. Lakini alijua kuwa utajiri huo ulikuwa umetokana na damu na kwamba alikuwa na safari ndefu mbele yake. Maisha ya kifahari ya Ramadhani yalianza, lakini yalikuwa yamejaa giza na kutokuwa na amani. Alikaa katika nyumba yake mpya iliyokuwa kubwa na yenye utulivu. Zuhura na watoto walifurahi sana. Walivaa nguo nzuri, wakala vyakula vitamu na walikuwa na kila kitu walichotaka. Lakini Zuhura alihisi mabadiliko ndani ya Ramadhani. Alikuwa amekuwa kimya, akipendelea kukaa peke yake. Macho yake yalikuwa na kitu cha giza, kitu kisichoeleweka. Alionekana kutokuwa na furaha ya kweli licha ya utajiri wote. Ramadhani alikuwa akisikia sauti za kutisha kila usiku, sauti za wazazi wake wakilia kwa maumivu na sauti ya mzee wa siri ikimnong'ona sikioni mwake, ikimkumbusha kuhusu ahadi yake. Bado hujamaliza mwanangu, utajiri wako utapotea ikiwa hutamaliza safari yako. Alianza kuona ndoto za kutisha. Katika ndoto zake alikuwa akiona wazazi wake wakimlaani, damu yao ikimwagika na macho yao yakiwa yamemkodolea. Aliona kivuli cheusi kikimfuata kila mahali, kikimkumbusha matendo yake mabaya. Ndoto hizi zilimnyima usingizi na alikuwa akionekana mchovu na mwenye wasiwasi kila wakati.
Zuhura alijaribu kumuuliza kilichokuwa kimemkuta, lakini Ramadhani alikataa kumwambia chochote. Alidai kuwa alikuwa akifanya kazi kwa bidii na kwamba alikuwa amechoka. Hawa, binti mkubwa, alikuwa mtoto mwenye akili na hisia kali. Alianza kuona mabadiliko ya baba yake. Alisikia sauti za ajabu zikitoka chumbani kwake usiku. Aliwahi kumwona baba yake akiongea peke yake, akipiga kelele na kulia, kana kwamba alikuwa akipigana na kitu kisichoonekana. Hawa alimwambia mama yake, "Mama, baba amebadilika. Ni kama vile kuna kitu kimemuingia." Zuhura alipuuza maneno ya Hawa, akifikiri kuwa mtoto wake alikuwa na mawazo mengi. Baada ya wiki chache za kuteseka, Ramadhani alishindwa kuvumilia tena. Sauti za kutisha na ndoto zilizomsumbua zilimfanya awe na wazimu. Alijua kwamba ilibidi amalize kazi yake, na kafara inayofuata ilikuwa Zuhura, mke mwake mpendwa. Siku moja alipokuwa amekaa na Zuhura akiongea naye, alihisi huzuni kubwa. Alimpenda Zuhura, lakini tamaa yake ilikuwa imemtawala. Alijua kuwa hakuwa na njia nyingine. Usiku ulipofika, baada ya kila mtu kulala, Ramadhani alimuomba Zuhura wazungumze. Waliketi seluhuni na Ramadhani alionekana kuwa na huzuni. Zuhura alianza, "Nimekuwa na siri, siri nzito." Zuhura alimwangalia kwa wasiwasi. "Niambie mume wangu, naweza kukusaidia?" Ramadhani alimwambia Zuhura kuhusu safari yake ya kwanza na mzee wa siri na jinsi alivyowaua wazazi wake. Alimwelezea kuhusu utajiri aliyoupata na kuhusu ahadi aliyoifanya. Zuhura alishtuka, rangi ilimtoka usoni na machozi yalimtiririka. "Ramadhani, umegeuka kwa nini? Umefanya kitendo gani hiki cha kutisha?" Alipiga kelele. Ramadhani alimwangalia kwa macho meusi yaliyojaa giza. "Samahani Zuhura, lakini sina njia nyingine. Ni lazima nimalize safari yangu. Lazima nikuue wewe pia, ndiyo njia ya pekee ya kudumisha utajiri wangu." Zuhura alipiga kelele, akijaribu kukimbia, lakini Ramadhani alikuwa na nguvu zaidi. Alimshika na kumpiga na kitu kizito kichwani. Zuhura aliporomoka chini, damu ikimwagika. Ramadhani alimshika shingo na kumkaba hadi akakata roho. Kilio cha Zuhura kiliisha ghafla. Watoto Hawa na Juma waliamka kutokana na makelele. Walitoka chumbani wakiwa wamevaa nguo zao za kulala na waliona mandhari ya kutisha. Mama yao alikuwa amelala chini akiwa amefunikwa na damu, na baba yao alikuwa amesimama juu yake akiwa na kitu chenye damu. Macho ya Ramadhani yalikuwa mekundu yaliyojaa ukatili. Hawa alipiga kelele, "Baba, umemfanya nini mama?" Ramadhani aliwaangalia watoto wake. Alihisi maumivu moyoni mwake, lakini sauti ya mzee wa siri ilirudi akilini mwake. "Maliza kazi yako, usiache huruma ikutawale." Aliwataka watoto wake kurudi chumbani mwao. Walikimbia wakitetemeka kwa hofu. Asubuhi ilipofika, polisi walifika tena. Ramadhani alidai kuwa walikuwa wamevamiwa na kwamba Zuhura aliuawa wakati akiwa anajitetea. Polisi walichunguza, lakini bila ushahidi wa kutosha, walifunga kesi hiyo kama vifo vya asili. Na Ramadhani alihisi utulivu wa ajabu. Utajiri wa Ramadhani uliongezeka maradufu baada ya kafara ya Zuhura. Alianza kuendesha biashara kubwa, akijenga majengo marefu jijini na kuwa mmoja wa wafanyabiashara tajiri zaidi nchini. Maisha ya Ramadhani yalibadilika kabisa. Alikuwa tajiri sana, lakini alikuwa mpwenywe. Watoto wake Hawa, Juma na Salma walimwogopa. Hawa na Juma walikuwa wameona mama yao akifa na walijua kuwa baba yao ndiye aliyehusika. Walikaa kimya, hawakucheza tena kama zamani na hawakutabasamu. Salma mdogo alikuwa mchanga sana kuelewa, lakini alihisi giza linalomzunguka baba yake. Siku moja Hawa alimwendea Ramadhani. "Baba, najua umemuua mama na pia umeua babu na bibi." Ramadhani alishtuka. "Hawa, unaongea nini? Usiwe na mawazo kama hayo." Hawa alimwangalia kwa macho yake ya utoto yaliyojaa huzuni. "Najua baba, na najua kuwa utajiri wako umetoka kwenye damu yao.
Maneno ya Hawa yalimpiga Ramadhani kama radi. Alijua kuwa watoto wake walikuwa wakimjua. Ramadhani alikasirika sana, alimfukuza Hawa kutoka chumbani kwake. Alihisi hofu. Je, watoto wake wangefichua siri yake? Je, laana ya utajiri wake ingemharibia kila kitu? Sauti ya mzee wa siri ikasikika tena. Bado hujamaliza mwanangu, roho tatu bado zinahitajika. Ikiwa umemaliza, hakuna atakayeweza kukudhuru. Utajiri wako utakuwa salama. Ramadhani sasa alikuwa bilionea, akimiliki kampuni kubwa jijini. Alikuwa na majengo marefu, magari mengi ya kifahari na heshima kutoka kwa jamii. Lakini ndani yake alikuwa akiangamia. Hofu na hatia zilikuwa zikimtafuna. Sauti za roho za wapendwa wake zilimtesa kila wakati. Alikuwa akipoteza akili zake. Alianza kunyinywea pombe kupita kiasi, akijaribu kuikimbia kutoka kwenye mawazo yake. Alikuwa akipiga kelele usiku, akimwomba Mungu amsamehe, lakini sauti ya mzee wa siri ilimwambia, hakuna msamaha kwa waliochagua njia hii. Unahukumiwa na matendo yako mwenyewe. Hawa, Juma na Salma walikuwa wakiishi katika hofu. Walijificha kutokana na baba yao, wakijua kuwa alikuwa amebadilika na kuwa kitu kingine. Hawakuweza kulala usiku. Walikuwa wakisikia milio ya ajabu kutoka chumbani kwa baba yao na harufu ya damu ilionekana kutanda. Siku moja, akiwa amelewa kupita kiasi, Ramadhani aliamua kumaliza kazi yake. Alijua kuwa watoto wake walikuwa wakijua siri yake na kwamba hawangeweza kuishi. Alichukua kisu kikubwa chenye kung'aa kutoka jikoni. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi, lakini kulikuwa na kitu kingine kisicho cha kibinadamu kilichomtawala. Alikuwa amepoteza ubinadamu wake.
Alianza na Juma. Alimvamia Juma akiwa amelala chumbani kwake. Juma alipiga kelele ya kutisha, kilio cha maumivu makali. Ramadhani alimshika na kummaliza haraka. Damu ilimwagika kila mahali. Hawa aliamka kutokana na makelele ya Juma. Alikimbilia chumba cha Juma na aliona mandhari ya kutisha. Juma alikuwa amekufa na Ramadhani alikuwa amesimama karibu naye, macho yake mekundu yaliyojaa giza. Hawa alipiga kelele, "Baba, umefanya nini? Umegeuka kuwa shetani." Ramadhani alimwangalia Hawa na akatabasamu, tabasamu la kutisha. "Ninakamilisha kazi yangu Hawa. Nitakamilisha safari yangu, na wewe ndiye unayefuata." Hawa alikimbia akipiga kelele akijaribu kutoroka. Alikimbia kuelekea chumba cha Salma akijaribu kumchukua mdogo wake na kutoroka. Lakini Ramadhani alikuwa na kasi zaidi. Alimshika Hawa na kummaliza, damu ikimwagika kwenye sakafu. Hawa alikufa akiwa ameshikilia mkono wa Salma mdogo wake. Ramadhani alimchukua Salma, macho yake akiwa hayana huruma. Alimmaliza Salma, mtoto mchanga ambaye hakuwahi kuelewa ni nini kilikuwa kinatokea. Baada ya kuwaua watoto wake watatu, Ramadhani alikaa katikati ya damu na miili ya familia yake. Alipoteza akili zake kabisa. Alianza kucheka, kicheko cha kutisha kilichojaa wazimu. Sauti ya mzee wa siri ilisikika tena ikimwambia, "Umefanya kazi nzuri mwanangu, sasa utajiri wako ni salama, hakuna anayeweza kukudhuru." Lakini kulikuwa na kitu kingine. Kicheko cha Ramadhani kilibadilika na kuwa kilio. Aliona kivuli cheusi kikubwa kikimwangalia, macho yake mekundu. Alihisi maumivu makali yakipita katika mwili wake. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake haikutoka. Alihisi kama vile roho zote zilizokuwa zimetoweka zilikuwa zikimjia. Kila mahali alipoangalia, aliona sura za wazazi wake, mke wake na watoto wake.
Macho yao yalimwangalia kwa maumivu na lawama. Alihisi mikono isiyoonekana ikimshika, ikimvuta chini. Ramadhani alianza kulia, kilio cha kutisha kilichojawa na majuto na hofu. Alijua kuwa alikuwa amefanya kosa kubwa. Utajiri aliyoutafuta haukuleta furaha, bali laana isiyoisha. Polisi walifika asubuhi, wakifuata ripoti za majirani waliokuwa wamesikia makelele ya kutisha usiku. Walipofika nyumbani kwa Ramadhani walipigwa na butwa. Nyumba ilikuwa imefunikwa na damu na miili ya Zuhura na watoto wake ilikuwa imetapakaa kila mahali. Ramadhani aliketi katikati ya damu, akiongea peke yake, akicheka na kulia kwa wakati mmoja. Alikuwa amepoteza akili. Alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Baada ya uchunguzi, alihukumiwa kwa mauaji ya familia yake, lakini hakuna aliyeweza kuelewa ni nini kilichomfanya afanye kitendo kama hicho. Hakuna aliyeweza kuelewa kuhusu mzee wa siri au kuhusu kafara ya damu. Waliamini kuwa alikuwa na ugonjwa wa akili. Ramadhani alipelekwa hospitali ya wagonjwa wa akili ambako alikaa maisha yake yote. Kila usiku alikuwa akilia kwa sauti kubwa, akiwapigia kelele roho za familia yake. Alikuwa akijiona akiteketea katika moto wa kuzimu, akisumbuliwa na mawazo ya kutisha. Alitamani kufa, lakini kifo hakikumjia. Alikuwa ameuminiwa maisha marefu yenye kuteseka kama sehemu ya laana yake. Hospitali ya wagonjwa akili ilikuwa ndio gereza lake. Alikuwa akiongea peke yake, akisema maneno ya kutisha kuhusu mzee wa siri, kuhusu damu na kuhusu utajiri. Wafanyakazi wa hospitali walimwogopa. Walisema kuwa chumba chake kilikuwa na harufu ya kutisha na kwamba walisikia sauti za ajabu zikitoka humo. Watu wa jiji walisikia hadithi kutisha za Ramadhani. Nyumba yake ilibomolewa na kiwanja chake kikachwa wazi, kikijulikana kama kiwanda cha damu. Hakuna aliyethubutu kukikaribia. Watu walianza kuepuka kutafuta utajiri wa haraka, wakijua matokeo ya kutisha ya tamaa isiyo na mipaka. Mzee wa siri hakuonekana tena, lakini wanasema kuwa bado yuko nje akitafuta waathirika wapya, watu waliojaa tamaa na walio tayari kulipa bei ya damu kwa ajili ya utajiri. Simulizi ya Ramadhani, mauaji ya taa za jijini, ikawa onyo kwa wote kwamba utajiri unaweza kuwa laana na kwamba tamaa inaweza kumfanya mwanadamu awe mnyama, kwamba baadhi ya siri ni bora zibaki zimefichwa na baadhi ya milango haipaswi kamwe kufunguliwa.